La Emuhaya.
Na mtazamaji, turejelee taarifa za siasa za mwaka 2022 ambazo zilishika kasi katika mazishi ya mamake mbunge wa Imenti ya Kati Moses Kirima Nguchine. Viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya walisema kwamba chama cha Jubilee kitahakikisha kwamba kinamchagua mtu ambaye ataendeleza dhamira ya chama hicho kwa nguvu zote. Baadhi ya wabunge wa Jubilee walisema kwamba anayetosha kuwa rais baada ya Rais Uhuru Kenyatta ni naibu wake William Ruto, lakini mbunge wa Tiaty William Kamket amesema kwamba anayefaa nafasi hiyo ni seneta wa Baringo Gideon Moi.
Tumesema na kauli moja kwamba 2022 candidate wa Jubilee ni moja peke yake, na huyu ni William Ruto. Kama kuna mwingine anataka kuingia kwa Jubilee 2022 ati ndio aende mchujo na William Ruto, tunamwambia atafute chama yake. Hatutakubali mtu ametengeneza chakula na kila kitu alafu huyu anakuja kutukalia, aende afanye kazi yake.
Nimetumwa na Mheshimiwa Gideon Moi niwaeleze kwamba yuko njiani, yuko njiani anakuja Meru. Kila mahali pande hii mtamuona, na anakuja kusema maneno yake ambaye hao akina Kuria hawataki kusikia, wao wameenda, lakini hiyo maneno itasemwa. Sasa mimi nimekuja kama Yohana Mbatizaji kuja kutengeneza njia ama.